Somo linalosema misingi mibovu inavyoathiri mtu kiroho, kifamilia, kiuchumi. Tulikuwa tunajaribu kuzungumzia kiroho tangu ile Jumatatu, namna ambavyo kiroho cha mtu, japo sio sana, hatujaingia ndani sana, lakini tumejaribu kidogo kuzungumzia habari ya kukua na kuimarika. Kama unataka Mungu akuhudumie, akubariki, akuzidishe, jali sana na zingatia kiroho chako kukua na kuimarika. Lugha nyingine tulisema uhusiano binafsi lazima uimarike wakoko na Mungu. Leo tunaenda kwenye hatua nyingine inayosema mwanadamu kabla ya uasi alikuwa na haki zake za msingi kwa Mungu hata bila maombi. Mwanadamu kabla ya uasi alikuwa na haki zake za Mungu za msingi. Mwanadamu kabla ya uasi alikuwa na haki zake za msingi kwa Mungu hata bila maombi. Kabla ya uasi hapa kumhitaji Adamu kufunga na kuomba ili kupata mahitaji yake ya kila siku au ya maisha yake. Labda nirudie tena. Mwanadamu kabla ya uasi alikuwa na haki zake za msingi kwa Mungu hata bila maombi. Kabla ya uasi hapa kumhitaji Adamu kufunga na kuomba ili kupata mahitaji yake ya kila siku au ya maisha yake. Nirudie tena kwa sababu wale wanaoandika, mwanadamu kabla ya uasi alikuwa na haki zake za msingi kwa Mungu hata bila maombi. Kabla uasi hapa kumhitaji Adamu kufunga na kuomba ili kupata mahitaji yake ya kila siku. Haleluya. Kabla uasi wa Adamu kuna mahitaji ya msingi sana, lakini kulikuwa na haki za msingi. Mwanadamu alikuwa anastahili kuzipata hata bila kuomba. Palikuwa panamhitaji tu ibada tu. Ibada tu. Na ndio maana Mungu alikuwa anamjia, anamtembelea kwa sababu ya ibada, si kwa sababu ya maombi. Ilikuwa ni ibada, lakini alikuwa anapata haki za msingi. Hapa kumhitaji maombi ya kufunga na kuomba ili kupata haki zake za msingi za kila siku. Kumbuka pale bustani ya Edeni kulikuwa na mahitaji ya kila siku ya kula, kunywa, lakini kulikuwa na afya, kulikuwa na amani, kulikuwa na furaha. Maana yake ni kwamba zile haki zilipatikana bila kufunga, bila kuomba. Tunakumbuka baada ya uasi, hata pamoja na kufunga, pamoja na maombi, pamoja na kuombewa, bado kuna vitu havifanyiki kwa wakati. Wakati ule Mungu alikuwa ameachilia na Mungu alikuwa amemsemea Adamu kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, Biblia inasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkatiishe, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Biblia tafsiri ya neno Kiswahili cha kisasa, Mungu akawabariki na akawaambia, zaeni na mkaongezeke, mkaijaze tena dunia na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kiendacho juu ya ardhi. Yesu asifiwe. Mungu aliweka vitu vitano pale. Viko vitu vitano. Anasema moja, zaa. Sasa asemi habari ya kuzaa kwa maana ya watoto tu. Hii anazungumzia habari ya muongezeko, kufanikiwa, kustawi, kuongezeka. Kwa maana yake azungumzii tu swala la kuzaa kama vile ambavyo hamkini akili yako inachukua kwa haraka, lakini alikuwa anasema uzae. Biblia ingine anasema habari ya matunda. Fruitful. Maana yake ni matunda, kuzaa kitu, yani kuongeza kitu. Kuzaa maana yake ni kuongeza kitu. Unaweza ukaongeza kitu. Kwa maana yake anasema zaa alafu ongezeka. Unajua Unaweza ukafanya vitu lakini visiongezeke, vikapuputika au vikakwamia pale pale, au ukataabika kupata riziki tu. Unasumbuka, unahangaika, unateseka kwa sababu ya riziki. Unajua kuna maisha ya riziki, unapata kula, kunywa, vile vitu vichache, lakini upate ziada, uweki akiba, uwezi kuwekeza. Sasa tunahitaji kula, lakini tunahitaji kuwekeza, lakini tunahitaji kuweka akiba. Unahitaji uwe na akiba. Kwa maana yake Mungu alikuwa anatamani tu na vitu hivi, na Mungu akasema moja, utazaa; pili, mtaongezeka; tatu, mtajaza. Yaani kuna kitu kinajazwa. Lakini yamkini unaweza kukuta huko kwenye mzunguko wa maisha ambao hakuna kinachojazika, hakuna kinachojaa, ila unapata kidogo unakitumia. Tena hata hicho kidogo ni kwa kusumbukia, ni kwa kuhangaikia, unatesekea kitu kwa sababu ya kupata mahitaji ya kila siku. Pale kwenye sala ya Baba yetu anasema, ombeni utupe riziki yetu leo, tupe riziki. Lakini lile neno utupe riziki yetu, maana yake anasema kwamba ni kama vile unakuwa ni full supplier, yani kila kitu unachokihitaji kipatikane, full supplier. Ndio maana anasema kwamba tupe riziki yetu, tuwe na afya njema, tule, tunywe, tuvae, tufanye mambo tunayotaka kwa wakati na kwa muda. Kwa maana yake anasema kwamba cha kwanza Mungu anasema nimekuwekea ndani yako kuongezeka. Kuna nguvu inasaidia kuongezeka. Sasa ili mtu aongezeke au azae, panahitaji uwezo wa Mungu ndani. Kama unataka kufanikiwa kimungu, unahitaji uwezo wa Mungu ili ufanye mambo yazalike, lakini ufanyike mambo yaongezeke. Kila siku na kitu kipya, mambo mapya yafanyike. Ufahamu wako unaleta vitu vipya kila siku, lakini unaongeza vitu vipya si kwa kuteseka, si kwa kutaabika. Ukaona unataabika sana na maisha, kuna mahali fulani umemwacha Mungu kidogo, au kuna mahali unategemea akili yako, kuna mahali unategemea ufahamu wako. Kuna kitu nilikishangaa wakati Mariam na Yusufu na mtoto walienda hekaluni. Unajua alimsahau mtoto, nadhani walitembea karibu mwendo wa siku nzima. Baadaye ndo akagundua hawako na mwanao, hawako na Yesu. Kwa hiyo akarudi tena masaa mengi kuja kumtafuta. Baadaye Yesu akawaambia, bwana mnanitafuta, mimi niko nyumbani mwa baba yangu na nilioko nao ndo ndugu zangu. Biblia inasema mama yake aliliweka ili moyoni sana, aliliweka sana, alianza kutafakari sana. Lakini ninachojaribu kufikiri, watu watatu tu, baba na mama na mtoto, wamemsahauje mtoto kirefu namna hiyo, masaa mengi namna hiyo, ndio mnakuja kukumbuka mtoto hayupo masaa. Sasa hili jambo linawezekana hata kwa watu wengi sana wa Kristo kumwacha Yesu kitambo sana wakitegemea akili yao, kumwacha Yesu kitambo sana wakitegemea na ukawaida, mazoea, wakawa na uzoefu, kamwacha Yesu kitambo sana na ukashangaa unapata shida, unateseka, unahangaika, hata kula tu ni ya kusumbukia, hata kuishi tu ni ya kusumbukia. Mahitaji yako tu lazima uteseke, lazima uhangaike. Hatukuweko kuteseka. Okay, Mungu anasema tutakula kwa jasho, lakini baada ya Yesu kuna mabadiliko fulani. Tuko kwenye agano lingine sasa, tunaweza tukaachilia kitu fulani kikaleta ile mwanzo. Kwa hiyo anasema kwamba ndio maana kati ya kitu ambacho alikishughulikia Yesu kabla hajapigwa mahali popote, kumbuka aliachilia, alitokwa na jasho, lile jasho likawa damu, lakini likadondoka mpaka nchi. Lile nchi ile mpaka nchi, kuna kitu kilishughulikiwa pale na lile jasho. Maana Adamu aliambiwa kula kwa jasho, yeye anatoka jasho mpaka damu. Ina maana kuna kitu kilishughulikia hapa kwenye ardhi hapa. Si unanielewa eh? Kwa hiyo liko jasho ambalo lilienda mpaka, anasema mpaka likawa hari ya damu. Akuacha kuandika kipengele kinachosema mpaka ikagusa nchi. Sasa sio nchi Tanzania, mpaka likagusa ardhi. Pale kugusa ardhi, kuna kitu lile jasho ambalo liligusa ardhi lenye tone la damu, kuna kitu lilishughulikia pale. Ila hali ya mateso, Lakini kimsingi kama Kristo amekusha kuwepo, ameshughulikia masuala fulani, kwa mfano kuzaa kwa uchungu, kuzaa kwa operation, ameshughulikia. Kwa hiyo kama mtu anazaa kwa operation, basi ni shida yake, sio shida ya Mungu. Maana yalishughulikiwa. Unajua kuvaa kwa operation ni kama mateso fulani. Maana anasema utazaa kwa uchungu, lakini anasema wote wana waliobarikiwa wazae kwa uchungu. Yaani kuna kitu kimeshatengenezwa hapa sasa, lakini wewe unaweza ukaendelea na maisha yako ya kawaida, kwa sababu wewe mambo yalipobadilika ukubadilika nayo. Unajua Mungu anapobadilika unaweza ukaendelea kubaki pule kule pa zamani. Wewe unaendelea kumwaza Mungu kama zamani, lakini ameshabadilika. Alafu kumbuka, Mungu huwa asubiri mtu, wewe ndio utamkimbilia Mungu kumpata. Si unanielewa eh? Hiki kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14, nataka nikuonyeshe jambo hapa. Mwanzo 1:14. Unajua kuna maeneo fulani ukifahamu vizuri neno la Mungu utabadilika kuishi. Yesu asifiwe. Mwanzo 1:14, Mungu akasema na iwe mianga, sema iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nawe ndo dalili ya majira na siku na miaka. Kabla ya mwanadamu kuumbwa, Mungu aliweka nyakati na majira. Si unanielewa eh? Kumbuka mtu amekuja kuumbwa 26 kule 27. 14 Mungu ameweka nyakati majira. Anasema ili kuwepo nyakati majira. Yaani kama mchana masaa yanaisha, tunakuja usiku inaisha, inaonekana kwamba kuna jinsi unatakiwa utembee kwenye nyakati fulani na majira fulani ili kuishi aina fulani ya maisha, lakini ili kufikia malengo yako na makusudi yako lazima utembee kwenye nyakati na majira. Mchana unaisha, usiku unapita. Kwa maana yake anasema alitengeneza majira na nyakati. Sasa majira na nyakati huwa yasubiri watu. Watu ndio wanatakiwa yafuate majira. Tunanielewa? Kwa hiyo Mungu sasa alipomuumba mtu alikushaweka majira, alikushaweka nyakati ndani. Mtu anatakiwa afuate majira ya Mungu, si majira ya kufate. Mungu asubirigi stendi. Ukikata tiketi ya basi, wewe ndio unaenda kusubiri basi. Basi alisubiri. Si kweli? Ukikata tiketi ya ndege kuna reporting time. Yaani ile reporting time, kama ndege inaondoka saa 4, unaripoti saa 1:30, masaa mawili kabla. Na kuna ndege zingine zina sheria, nusu saa kabla mlango haufunguliwi tena na hakuna kukaguliwa tena. Na ndege ikikuacha unaongeza zaidi ya 100,000. Kuna zinaongezwa mpaka 150,000. Ili sasa wakupe ndege ya ratiba nyingine unalipa zaidi ya laki. Kwa sasa watu moja ya kitu kinachokosewa ni kutokutambua nyakati na majira yao. Majira na nyakati zao. Kuna nyakati. Biblia ingine inasema time and season. Yaani kuna muda fulani afu na majira fulani. Kila kitu kinatembea kwenye nyakati. Sasa Mungu alipomtoa Yesu, kuna vitu vya Agano la Kale vilibadilika. Kwa hiyo ukishakuwa Mkristo, kuna vitu vinastahili kubadilika. Lakini usipojua, wewe utabaki Agano la Kale. Utaangalia kwa Agano la Kale. Lakini kama ukipata ufahamu moja, unabadilika mtazamo, unabadilika kufikiri, unabadilika kuwaza. Tuko sawa? Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake anasema kwamba sasa kila kitu ili kifanyike kinahitaji uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu ndio mahala pale kwenye Ufunuo 5:12 anasema kwamba akasema wastahili kupokea uweza. Sema uweza. Uweza unachosaidia ni kwamba unanyamazisha roho za mazingira na roho za wenyeji ili uweze kufanya vitu bila usumbufu wote. Kumbuka kuna roho za wenyeji, kuna roho za mazingira.
Unajua kuna anga liko ndani ya mtu, lakini kila mtu ana mbingu kwenye kichwa chake. Kila mtu ana mbingu zake kwenye kichwa chake. Kwenye ile Kumbukumbu la Torati 28:23 pale asema, na zile mbingu zilizoko juu ya kichwa chako zinaweza zikawa shaba, zinaweza zikafunguka pakanyesha mvua, maana yake zikanyesha baraka, lakini mbingu zako zinaweza zikafungwa. Kwa hiyo kila mtu anastahili kutembea na mbingu yake. Hii mbingu ikifunga, kuna vitu utaviona. Mbingu ikifunguka ya kwako, kuna vitu vinakuwa virahisi. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini sharti kuna vitu unastahili kutaka kuvijua ili uweze kutembea katika haki. Kwa mfano, kile kitabu cha Isaya 58 mstari ule wa 5 mpaka wa 7 pale. Kuna aina fulani wale watu waliomba maombi fulani, lakini mstari wa 6 Mungu anawauliza, je, hii ndo saumu niliochagua? Kwa maana nyingine anawauliza, kwani maombi mlioyaomba ndo aina ya maombi nilichagua mimi? Uliomba maombi tu kwa kuiga au kwa kusikiliza, lakini ukuchagua aina ya maombi Mungu aliyoyataka. Unajua kila maombi Mungu huyachagua kwa malengo fulani. Na kapamphlet kabisa kwenye kurasa 5 kanasema faida za maombi ya kufunga. Sasa kuna aina ya maombi Mungu anataka yachague mchana, kuna aina ya maombi Mungu anataka yachague usiku. Si unanielewa? Sasa usipojua mambo ya namna hiyo, utaingia kwenye maombi tu kwa sababu unafikiri unaelewa, lakini hujui. Biblia inasema kwamba kadhalika Roho nayo tusaidia udhaifu wetu, maana hatujui kuomba kama inavyopasa na kama atakavyo Mungu. Kwa hiyo kuna namna inavyopasa, lakini kuna anavyotaka Mungu. Sasa unaweza ukaomba kwa jinsi isivyopasa. Unaweza ukaomba maombi asiyotaka Mungu. Sasa maombi asiyotaka Mungu ni kama takataka. Sasa takataka inatupwa kwenye moto. Sasa lazima uombe maombi hatakayo Mungu kwa wakati fulani. Kila kitu kina wakati. Aina fulani ya maombi ina wakati fulani. Tuko sawa? Sasa unatembea kwenye sheni na mzunguko na uwezeshwaji. Sema uwezeshwaji. Sasa kama kuna chombo kinachotoa fedha, lazima utembee kwenye masharti ya chombo cha fedha. Si kweli eh? Sasa kama unataka Mungu akuwezeshe kwenye maisha, lazima utembee kwenye mzunguko wa uweza wa Mungu, lakini lazima utembee kwenye mzunguko wa ufahamu na uelewa wa Mungu. Lakini lazima utembee kwenye kile Mungu alichokikusudia fulani. Ukienda nje ya hapo utapata shida. Utaanza kuhangaika. Ndio maana ukaona unafanya vitu kwa mahangaiko, kwa mateso, si kufanya hivi, unataabika, unapata shida. Rudi mahali muulize Mungu, maana hapo umeacha. Hii ilinisumbua sana niliposoma habari ya kina Mariam na mume wake kumwacha Yesu hekaluni, mtoto wako watatu tu. Jamani, si mlienda na mtoto hekaluni, mmemwachaje masaa mengi? Sasa hao walimwacha masaa, unaweza kumwacha Yesu miaka. Unaenda na akili yako tu, unaiga watu tu, unasikiliza mwenzako anapoomba nao unaomba hivyo hivyo. Kila mtu ana jinsi yake. Mimi nikikufundisha maombi hapa, ukianza kuomba hayo maombi, mimi usiku siombi hayo, naomba mengine. Yamkini nikiomba maombi leo, kesho naomba mengine, mchana mengine, usiku mengine, asubuhi mengine. Yaani ni hivi, kila siku kuna aina fulani. Yaani ningeorodhesha maombi kila wakati ningekuwa na mavitabu ya maombi. Sasa maana yake ni kwamba kwa nini? Maana nasikiliza Roho Mtakatifu hapa, hapa naendaje. Lakini kuna kipindi nikikwama kabisa, namwambia Mungu hapa, kwa aina ya vita na kwa ukubwa wa vita, nipe silaha. Ananipa silaha. Aina ya silaha. Kwa sababu kumbuka pia silaha ni za kwake. Anasema twaeni silaha zote za Mungu, sio zetu, ni zake. Kuna silaha za maangamizi, kuna silaha za kawaida. Yaani ukiangusha hayo maangamizi ni kama bomu lile ambalo hata nzi hatu hapo. Sasa kuna saa nikitakaka kutumia silaha fulani, Mungu ananiambia hapana. Hiyo. Yaani maana yake ni kwamba kwa kuwa ni zake, yeye ndo ana size. Yeye Mungu ndo ana saini store ya silaha. Ukitaka kutoa, yeye ndo ana saini.
Akiona hii kwa wakati huu haitaki kutumika, anasema hapana. Kuna siku nilikuwa namtuma Mungu kama mzee wa siku akaseme na watu waseme hiyo hata wewe yani hata wewe mwenyewe utawaonea huruma hicho kitakachotokea. Kwa siendi. Tafuta njia nyingine. Kwa maana yake anasema kwamba hii inasababisha kukaa kwenye mkao wa Mungu. Hata kwenye maombi unakaa kwenye mkao wa Mungu. Kila kitu Mungu anataka kitoke kwake katika mzunguko wake, utembee nacho. Na ndio maana Mungu akasema katika mambo yote tunajua kwamba Mungu hufanya kazi pamoja na wale wamtendao ili kuwapatia mema. Mungu anatenda kazi, yani ni kitu kipo ndani. Sasa sikiliza kwamba Yesu Kristo anakaa ndani ya mtu na ndani anakaa na mtu anakaa ndani ya Kristo. Yaani wewe Yesu anaweza kukaa ndani yako lakini usikae ndani ya Yesu. Sawa? Najaribu kukucheki. Sasa sikiliza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anaposema kwamba Mungu aliweka vitu vitano hapa, zaa, ongezeka, alafu jaza nchi. Jaza. Yaani kujaza maana yake ni kwamba na wewe saidia plani ya kuongeza vitu. Saidia na wewe kuongeza vitu. Si unanielewa? Mungu ametupa uwezo wetu wa uumbaji na sisi tunaweza tukaumba mambo na yakatokea. Kwa maana yake kama Mungu amekupa kitu fulani, kumbuka Mungu hata siku moja Mungu hajawahi kuanziaga vitu vingi. Mungu hajawahi kuanziaga kikubwa. Mungu anaanziaga kidogo. Mungu anaanziaga chini, anaanza kwenda juu. Aliumba Adamu tu kwanza. Alikuwa anajua kabisa anataka watu bilioni kadhaa duniani. Akaumba mtu huyu. Leo tuna watu zaidi ya bilioni 6. Mtu mmoja tu. Hakuumba kwanza, sema kwa kweli ili kupata watu bilioni kama 7 duniani, naweka kwanza milioni 1. Aliumba mtu mmoja. Alafu ndani akaweka mtu mwingine. Kucheki una uhitaji? Kama una uhitaji basi. Aliumba watu wawili dabo, mmoja akatokea, mwingine akawa ndani ya mwingine. Lakini mtu mmoja kwanza. Sasa sikiliza, Mungu anaanza kaanza na wewe kidogo, akaona kama unataka. Mtu mmoja alikuwa anasema kama kuna vitu unavihitaji, Mungu anaweza akakutuma kwenda kufanya window shop, yani kwenda kuzunguka na kuangalia. Sasa wewe unaweza ukaja na story inayosema ase kule ni kuzuri sana, lakini kuna wachawi kule, ni watu ni hatari. Una maana? Yaani Mungu hataki uende ukaangalie wachawi. Unapataka? Kama unapataka, swala la wachawi sio sababu. Swala la watu sio wamekaakaaje, sio shida. Sio shida kabisa. Hiyo ni kitu inawezekana. Lakini ukishakuja na story kule kuna majitu marefu, mimi ni kama nzi, basi Mungu anasema hufai. Sema Mungu, mimi nimepaona ni pazuri na pahitaji, basi. Yesu asifiwe. Kuna kitu kizuri sana japo ni kikubwa, lakini mimi nakihitaji. Wewe sema tu hivyo. Usianze kusema unajua mimi sina hela, sina njia ya kukipata. Nani amekwambia habari ya hela? Amekwambia kaangalia unataka. Sasa Mungu alimuumba Adamu na Hawa kwa siku hii. Wote waliumbwa mwanamume na mwanamke wakaitwa Adamu. Wote wakaitwa nani? Adamu. Lakini aliyetokeza wa kwanza wa kiume kwanza, akabaki mwingine ndani. Mungu aone Adamu kama ana uhitaji. Kama hana uhitaji basi utaendelea mwenyewe. Si unanielewa? Kwa hiyo maana yake Mungu anaanzisha kitu ndani ya mtu akijaribu kuwaza na kukuangalia kwamba unahitaji nyongeza. Si unanielewa? Mungu anaweza akafanya kidogo, lakini mbele anahitaji kitu kikubwa, kije kifumuke, kije kipanuke, ili kiwe kitu kikubwa. Si unanielewa? Kiwe kitu kikubwa kilichopanuka kana kilichokuwa, lakini unaanzia mahali padogo. Watu wengi sana wanataka kuanzia pakubwa. Si kanuni ya Mungu wetu. Kanuni ya Mungu anaanza padogo, hatimaye anapanua. Alimtoa Yesu mmoja, tumeokoka mabilioni ya watu, mmoja tu.
Walianza wanafunzi 12. Tena baadaye akasaliti mmoja akaondoka. Ule aliyepigiwa kura unajua kuwepo tena, maana humuoni baada ya kura. Ule alikuwa anaitwa Matia. Si unajua Matia alipigiwa kura? Hatuoni historia ya Matia popote. Mahali pengine huwa Mungu hatumiagi kura. Yaani alipigwa kura lakini Mungu hakumuona pale, kwa sababu wale 11 walifanya kazi, wakahubiri Injili. Hii yote inaitwa Iraki, Irani, wakahubiri sisi sehemu gani hii Efeso yote, Korinto nini ilikuwa huku Iraki na Irani huku. Wakahubiri mpaka Ethiopia hapa, wakaleta Injili. Sasa maana yake ni kwamba Injili ilienda spidi sana, maana uweza wa Bwana ulikuwa ndani yao. Na ndio maana Yesu wakati anakufa akawaambia, msitoke mjini mpaka niachilie uweza toka juu. Sasa watu wanaendaga haraka bila uweza. Unaweza kusema Yesu amenituma, hajakutuma. Sijui unanielewa eh? Okay. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu, yani unaweza ukashangaa Mungu anamwambia mzee Abraham, watoto wako ni wengi kama mchanga wa bahari, watoto wako ni wengi kama nyota. Anakuja kumpa mtoto mmoja tena uzeeni kabisa, yani mpaka Abrahamu anakufa na mtoto mmoja wa ahadi. Labda alikuwa na huyu mwingine anaitwa nani huyo? Ishmaeli. Alafu akaja akazaa na mwanamke mmoja anaitwa Ketura, hao wa Midiani hao. Lakini sikiliza, ule wa ahadi ni mmoja tu. Mungu alikuwa anapitisha vitu kwa mtu mmoja anaitwa Isaka. Kwa Mungu anaweza akafanya kitu kimoja tu, kazi ya kuongeza ni wewe, sio ni wewe, unanielewa? Yaani Mungu amekupa kitu, kazi ya kuimarisha, kazi ya kuboresha, kazi ya kuongeza ni wewe. Ziko haki. Sasa sikiliza, kama mtu akasema hapa ninapopapita ni pagumu sana, ukaomba na kufunga bila utaratibu, ukiumwa vidonda vya tumbo ni ujinga. Inawezekana unapita mahali pagumu sana, lakini Mungu hajakwambia ufunge na kuomba. Kwani ndio unafanya? Hakuna mahali tunakemea alafu tunaenda kukata panga, tunaenda kupiga rungu. Sisi tunasema toka, malaika anaenda anafanya. Toka, damu Yesu inaenda. Toka, nguvu za Mungu zinaenda. Hakuna mahali tunakata na panga. Hata mtu akipona hapa, mimi sioni kinachoendelea, ni kwamba tu naona mtu anatapika, naona mapepo yanalipuka yenyewe hapa. Sio mimi, yani hata sijui kinachotokea. Lakini kinachoendelea ni ule uwezo wa Mungu unafanya kazi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba yani Mungu anachokitamani ni kwamba utembee kwenye cheni yake ili uzipate zile haki. Kuna mahali fulani unaweza ukaenda kinyume ukajikuta umeumia, na kuumia sio Mungu wala si shetani, ni uelewa ulikuwa tu mdogo. Usisinzie. Okay, pointi inayofuata inasema, pointi ya pili inasema mwanadamu alikuwa na haki ya kustawi na kuongezeka, kama tulivyosoma Mwanzo 1:28. Alikuwa na haki ya kustawi na kuongezeka. Kustawi na kuongezeka. Kumbuka Adamu naye, nadhani Adamu alikuwa alianza na watoto wawili na yeye. Mmoja anaitwa nani yule? Watoto wawili, Kaini na Habili. Baadaye alikuja kuongeza uzao, mwingine anaitwa Seti. Sasa anasema lakini baadaye, yani kwa maana nyingine ni kwamba Adamu alikaa muda fulani hivi. Sasa anasema kwamba Mungu amesema iko haki ya kuongezeka na kufanikiwa na kustawi. Si unanielewa eh? Iko haki bila mateso, bila usumbufu. Anasema kitu cha tatu, haki ya kuishi maisha bila mwisho, yaani bila mauti. Iko haki, ilikuwa kuna haki kuishi bila kifo, bila mauti. Kulikuwa na haki. Hii dunia mpaka leo nafikiri hasa huko Afrika misitu bado ndo mingi kuliko watu. Ukitembea mikoa mingine unaenda parefu hakuna mtu. Misitu.
Nilienda kule Iringa, kule Njombe, wapi? Msitu mmoja tu una hekta 40,000, hekta 30,000, hekta ngapi? Mtu mmoja tu ana eka 100 za miti. Pale Mafinga waliotesha miti mpaka wakaambia jamani acheni. Yani serikali ikapiga kampeni waache, maana wanakosa pa kulima sasa. Sasa lakini nataka kusema kwamba yani ulimwengu usio na watu ndo mkubwa. Hata misitu, bahari ndo nyingi, yani paliko na bahari ndo pakubwa kuliko panakoishi watu. Siku unanielewa eh? Kwa anasema kulikuwa na haki ya kuishi. Kama watu wangeendelea kuishi, sio shida Mungu kufunika sehemu ya bahari watu wakaongezeka. Si unanielewa? Sio shida. Unajua ndo maana naishi ule mtu wanasema Yerusalemu ya mbinguni inawezekana itashuka, itatengenezwa eneo fulani. Yaani anasema maana nikaona mji ule Yerusalemu mpya ukishuka na bwana harusi na malaika zake. Kwa maana yake anasema kwamba kulikuwa na uwezekano wa kuishi bila kifo. Dhambi ndio ilileta kifo. Swali moja liliulizwa, hivi ni Mungu alileta kifo au ni mwanadamu au ni shetani? Nani alisababisha kifo? Au achana na kifo, nani alisababisha mauti? Ni Mungu, ni shetani au ni mwanadamu? Ni mwanadamu. Biblia inasema kwa mmoja pale kwenye Rumi pale, hebu tusome Rumi 5, Rumi 5:12 tuone. Rumi 5:12 kuna jambo anasema pale. Anasema kwa hiyo, sema kwa hiyo, kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Mtu mmoja ndo alikuwa mlango wa kuingiza dhambi. Uasi. Na kwa dhambi hiyo mauti. Na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kanuni za Mungu ni ngumu sana. Amefanya mmoja alafu wengine wote tumeoza. Yaani kanuni ni ngumu vibaya sana. Maana kipindi fulani kwa najaribu kumuuliza Mungu, kama babu yangu alifanya makosa yake, angekula viboko vyake, mimi nikija niishi tu salama. Sasa unashangaa babu amefanya vituko, mimi naishi kwenye matatizo. Nashindwa kuelewa. Hivi tunashughulikia misingi na watu wengine walifanya vituko vyao huko. Sisi huku tunateseka kwa sababu watu waliokosea, kwa sababu watu walioasi. Ndio kanuni za Mungu. Sasa lakini Mungu alikuwa anajaribu kuacha muda kati ya kosa mpaka adhabu, ili hapa katikati aonekane mtu atatengeneza. Hapa katikati hapa paonekane mtu atatengeneza. Nilikuwa najaribu kuangalia ule wimbo unaosema mwamba wenye imara nitajificha ndani. Kumbe ni mtu mmoja aliimba 1700 akasema, mimi mahali salama ni kwenye majeraha ya Kristo. Kule ndani ya majeraha ya Kristo ndiko nitajificha, huko ndo salama huko. Unaweza ukaona. Kwa maana yake ni mtu alifikiri 1700. Sasa anajaribu kusema kwamba kwa hiyo mtu mmoja aliingiza dhambi, ile dhambi ikawa mauti. Alafu hii dhambi, hii mauti ikafikia wote. Kwa hiyo aliyesababisha mauti ni mtu. Kumbuka mauti si kifo. Mauti ndio inasababisha kifo. Lakini mauti si kufa kuzikwa. Mauti inaweza ikaua uchumi. Mauti inaweza ikaua ndoa. Mauti inaweza ikaua future. Mauti inaweza ikaua akili ya mtu. Inaweza ikaua ubunifu. Mauti ni kubwa sana. Yaani mauti ikikaa kwenye nafsi, hata ukipewa milioni 500 utazalisha chochote. Sijui unanielewa eh? Na ndio maana watu wanaenda Masakos, wanaisha kuuziwa makochi ndani. Maana wana mauti. Kabla ya mikopo, shughulikia mauti. Hujashughulikia mauti, unaenda kwenye vyombo vya mikopo, wanakupa fedha, unashangaa uendelezi chochote. Unaanzisha vitu vinakufa, maana ndani una mauti. Liko agano la mauti. Na ndio maana ukijaribu kufahamu, mtu mmoja alikuwa anaeleza akasema, ishara mojawapo ya kuwa na roho ya mauti ni kwamba utajikuta mikono yako inatoka jasho. Mahali pengine inakuwa baridi kabisa. Lakini mahali pengine unakuta Kikwapa chako kinanuka jasho la ajabu sana. Hii ni ishara ya mauti inayoambatana na kukataliwa. Sasa kukataliwa na kutokukubalika, mtu mmoja akasema utaenda kwenye sherehe, utakapofikia we sahani ya kwako itakuwa sahani zimeisha. Yaani umeenda kwenye sherehe, sahani ikaishia ikakatikia kwako mpaka ikaoshwa kula au mpaka wengine wamalize. Lakini watu wote kwenye sherehe watafurahi, ndio utatoka mimi sikuona nyama, mimi sikuona hili. Yaani tu ndio utanungunika. Watu wengine wote wametoka wakifurahi, wanashangilia, wewe ndio umetoka tu umekwazika, wewe tu ndio umeumia. Hii ni kukataliwa hii. Unakuta mikono inatuta jasho, hii ni ishara ya mauti. Unakuta mikono inakuwa baridi, hii ni ishara ya mauti. Lakini hata kule nyumbani kwenye familia za watu, mkijicheki vizuri, mkitaka vitu viendelee, sharti mtu fulani aanzishe. Maana kuna mtu akianzisha viendi mbali. Itabidi mjigundue kule nyumbani, ili kitu kiende na aanzishe. Kama miradi inatakiwa kuendelea, lazima asimamie fulani. Maana akisimamia fulani haiendi mbali. Inabidi mtu fulani ndo asimamie, kwa sababu ya ndani yake ana roho ya uhai. Akisimamia mwenye mauti itakufa. Hata mkiwekeza fedha nyingi itakufa. Lakini aliye na roho ya uhai, hata mkianza kadogo katapanuka. Hii ni nguvu ya mauti inakaa ndani ya mtu. Shu, unanielewa? Lakini mtu mwenye roho ya mauti utakuta ni mpweke, ni mtu wa huzuni, ni mtu wa kujitenga, ni mtu asiyependa ushirikiano, ni mtu asiyependa kukaa kwenye makundi. Hii ni nguvu ya mauti. Ni mtu wa kujichoka, ni mtu wa kujichukia, ni mtu wa kukata tamaa, ni mtu wa kuona hawezi. Hizi ni ishara za mauti ndani ya mtu. Ukiona namna hiyo, usikimbilie vyombo vya mikopo, shughulikia kwanza hilo agano la mauti. Yesu asifiwe. Kwa hiyo pointi inasema hivi, anasema haki ya kuishi bila mwisho. Sema bila mwisho. Yaani bila mauti, si kifo. Sasa nashindwaga kuelewa kuna Viswahili, maana kuna kufa na kufariki, ni ipi nzuri? Kuna kufa alafu kuna kufariki. Amefariki dunia, amekufa. Ni ipi nzuri zaidi? Wewe unachagua ipi? Amefariki, amekufa. Okay, ni Viswahili. Okay, anasema kwa hiyo, anasema kulikuwa na haki ya kuishi bila mwisho, bila kikomo. Hakuna kikomo, hakuna mwisho, unaendelea kuishi tu. Watu waliishi miaka 900 na kitu, miaka 970 karibu. Unajua lile neno la kusema kama tuko na nguvu tuna miaka 70, lakini miaka 80 ni katika kuchoka. Miaka 80 mimi sichoki, bado na nguvu sana. Aliyesema hivyo ni Ayubu, si Mungu. Hilo neno la Ayubu hilo. Ayubu mwenyewe ukisoma ile sura 23 alikuja kuishi miaka 140. Ayubu alikuja kuishi miaka 140. Alisema hili neno ya mkine aliugua kwenye miaka 60 60 hapa, akachoka, akaona kwa kweli kama nikifika 70 nitamshukuru Mungu. Nikienda 80 ni ya kuchoka. Ah, wapi? Kule Nigeria nilikuwa naona watu mbibi kabisa wa miaka 140 anafanya kazi zake. 140 anachapa kazi. 130. Niliona bibi mmoja alizikwa na zaidi ya miaka 140. Wajukuu walileta tarumbeta, hakuna sababu ya kulia. Tarumbeta ndio ilikuwa inasindikiza na makofi na mapambio. Mnalia nini? Miaka 140 mnalia nini? Watu walikuwa na sifu na kuabudu na tarumbeta, hakuna kulia. Miaka 140. Wewe una 60 tu umechoka. Ayubu ndo akasema hiyo. Lakini tamko la Mungu mpaka kesho ni 120. Si unanielewa eh? Kwa anasema kulikuwa kuna kuishi. Sasa kitu kinasumbua sasa. Sema kitu kinasumbua. Moja ni mazingira ya fedha, sema fedha. Mbili ni ulaji.
Unakula miwali na miugali. Sikiliza sasa, unajua Mungu alisema tule matunda na mboga. Sasa unakula vitu ambavyo vinakuchosha, alafu unakula usiku unalala, hakuna mahali mshipa unafanya kazi. Sasa sikiliza maneno. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu yuko vizuri tu, sisi ndo tunakosea zetu sisi. Si unanielewa eh? Kwa hiyo maana yake ni kwamba anasema kwamba kulikuwa kuna kuishi bila mwisho. Sasa mimi nilikuwa najaribu kumwambia Mungu na kwa eneo fulani kuitolea sadaka Mungu, mpaka siku nalala niwe na kumbukumbu zimejaa, akili isipotee mahali, wala nisife magonjwa ya kutesa mpaka nalia kama mtoto, hamna. Sasa lakini unaitolea sadaka unaiwekea madhabahu, sitakufa akili inasumbua mpaka unaenda kushikiliwa mahali unapotea nyumbani. Namwambia Mungu hapana bwana. Lakini usitese watu. Yaani umekaa tu pale, mama anapika chai kule, ndio imeondoka hiyo. Yaani mtu mwingine anakufa tu anasema hebu ngoja kidogo, basi ndo ameisha. Mwingine hapa anateseka. Sasa hivyo vitu kwa kweli nilikuwa namwambia Mungu naomba unisaidie kabisa, nisife vitu vya kutesa. Watu wanateseka hapa, wanauguza mpaka wanateseka. Namwambia Mungu hiyo hapana. Lakini inabidi sasa itengenezewe madhabahu, itengenezewe sadaka ili ufe una kumbukumbu za kutosha. Lakini una akili ya kutosha. Hakuna akili imepotea. Watu akili zinapotea kwa sababu ya mastress. Sema mastress. Mastress yanachosha watu. Wakati leo nilikuwa nimeenda kukaa kwa mama mmoja naomba naye. Unajua wakati nimefunika macho namshukuru Mungu, nikaona kinyonga anapanda naye na mgongo. Nikamwambia naona kinyonga, lakini mahali anaenda kupiga sana ni kwenye kumbukumbu zako. Kuna wakati unapoteza, yani unapanga vitu viwili vitatu, lakini mmojawapo cha muhimu sana unakuja kukumbuka oh, hivi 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 kumbe kuna kitu fulani, muda umeisha sana. Hiyo ni kinyonga lingani. Nikamwambia nulikopitia, unakopitia vita, usikubali kubebwa na mapito na machangamoto yatakuwepo tu mpaka siku tutakufa. Unajua siku utakosa kuwa na vitu vingi ni siku unazikwa. Yaani siku utakufa basi tunakuzika, utakuwa umeachana na mambo mengi. Si unanielewa? Kwa maana yake anasema kwamba kulikuwa na haki fulani. Ile haki mtu akishaokoka anaweza akawa nazo, lakini baada ya kupata ufahamu. Hakuna kitu bila ufahamu. Ukipata ufahamu hiyo, ndio maana unaona siku fulani nilisoma andiko linasema Daudi akaenda kununua kiwanja kwa Arauna. Akasema siwezi kumwekea Mungu madhabahu mahali nimepata bure. Nataka ninunue, nimjengee Mungu mahali pa gharama. Ili nini? Wakazuia tauni. Ili kuzuia magonjwa ya kuambukiza. Wakaweka madhabahu ya kuzuia magonjwa ya kuambukiza. Unaweza ukafanya huko nyumbani kwako. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo anasema iko haki. Ziko haki za msingi. Na ndio maana anasema kwamba Yesu Kristo kwa imani iko damu inatuhesabia haki. Haki ni kitu muhimu sana. Kile kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 25 26. Unajua kuna mtu mwingine ameshaanza tu kuzeeka kidogo hapa. Sasa sijui ndio kuzeeka. Anaanza kusema mimi ni mzee. Mzee wa wapi? Sasa anasema katika Warumi 3:25 26, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani. Sema kwa njia ya imani. Kati ya kitu kinatakiwa kikue kwa mtu kila siku ni imani. Unanielewa? Amemweka. Yaani ukilisoma neno, sema neno, sio andiko, sio nova, andiko. Ukisoma neno unalihamisha kwenye Biblia linakuwa lako. Unajua Mungu ashaachilia neno fulani hapa Mbezi Luis, si la Mungu tena, si la mbinguni tena, ni la watu wa Mbezi Luis, lila mtu anayelichukulia. Mtu asiyelichukulia poa ni lake na atatoka nalo. Nakwambia ukweli, Kwa maana yake anasema neno likishakujia ni lako. Na ndio maana hata akija mtumishi nyumbani kwako akisoma neno, liweke kwenye notebook. Ni Mungu amelileta. Lifuatilie hilo neno, lina ahadi yako. Na hilo neno litolee sadaka, maana lina vitu kila siku linafanywa upya, kila siku kuna kitu litazaa, kila siku kuna kitu litatokeza. Hilo neno usiliache, usilisahau. Watu wengi sana Mungu akisema wanapuuziaga, hawakumbuki mambo. Mungu anasema nao hawakumbuki. Semina kama hii, mafundisho kaza wa kaza, mimi nafikiri ni mtu kama wanne. Mungu alikuwa anapitisha kipengele kwa kipengele. Anajenga hiki, akitoka anaweka huyu. Sasa sikiliza, haya yote ni kwa ajili ya Mbezi Luis. Iko siku utakuwa namwambia Mungu Bwana uniangalia, nakwambia rejea daftari lako la mwaka fulani, tarehe fulani. Mama mmoja siku alikuwa nimenipigia simu wa fellowship yetu, nikamwambia rejea kwenye daftari lako, majibu yapo, Mungu ameshajibu. Akaniambia ni kweli mtumishi, Mungu ameshajibu. Si swala la kuomba, rejea mafundisho. Mungu ameleta mafundisho si kwa sababu ya ardhi hapa, kwa ajili ya watu, kwa ajili ya mtu aliyeko tayari kuyabebea na kuyachukulia hatua na kuyafanyia kazi, kusema kwamba hii semina Mungu ni yangu mpaka siku inaisha. Kuna mahali nitatoka, kuna mahali nitafunguliwa, sitabaki tena kama nilivyokuwa. Lazima nitabadilika, lazima mabadiliko yatakuwepo. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anasema ambaye Mungu amekusha kumweka, yani hiyo imekusha lipiwa, hiyo imekusha lipiwa. Ukienda hotelini ni kula chochote kumeshalipiwa, ni kuwa na kadi tu inaonyesha. Si unanielewa? Ni kadi tu. Usio kama ule mtu aliyepanda ndege akasema mimi kwa kweli sina hela, juisi. Kumbe hajui kwamba kwenye tiketi juisi ililipiwa. Sambusa imeshalipiwa kwenye tiketi. Sasa Yesu anasema amekushafanya. Yaani kuna kitu vimekushafanyika. We ni kukumbusha tu, ni kuwa na kadi, lakini kadi inatakiwa kurenew. Yaani kuna mahali fulani unairenew kadi iwe hai kwa ajili ya kufanya vitu. Sijui unanielewa? Ngoja nikwambie siri moja. Hata nikifundishaga eneo fulani, kuna siku moja mtumishi mmoja alifundisha mahali akagusa watu madhambi yao, akasema sasa basi hatumpi nauli. Akasema haina shida. Akafunga begi akaondoka. Amefika mahali mtu akampa kila kitu. Nakwambia ukweli. Haijalishi, Mungu sisi anaweza akafanya vitu. Kwa hiyo maana yake anasema ya kwamba, yani anasema yeye Mungu kuna vitu amekushavifanya, amekushavilipia. Ni kitendo cha kupata ufahamu na kuwa na kadi yako na kuingiza pale, unapokea vitu maana vimekushalipiwa. Lakini lazima imani iwe kubwa, imani ya kugusa, imani ya kupokea, imani ya kutenda vitu, imani ya kutembea nayo. Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na imani iliyo haba, iliyo duni, lakini hapo hapo uliko kuna vitu vyako. Wewe mama hapo, kuna vitu vyako. Unaweza sikiliza, Mungu akisisitizaga jambo fulani ana mtu wake. Anasema ambaye amekusha kumweka au upatanisho. Sasa sisi tulikuwa tuna ugomvi na Mungu, lakini kuna mtu amekushaweka upatanisho. Hii kwa damu imetengeneza upatanisho. Hii kwa damu imeondoa ufa. Hii kwa damu imeondoa mgogoro. Ni kwenda na hii damu tu, maana ndio inakubalika, ndio imethaminishwa, ndio inasimamia. Tangazo hili limethaminiwa na Tigo. Nakwambia maombi yangu yamethaminiwa na damu ya Yesu. Hiki kipindi kinaendeshwa na Vodacom. Sasa mimi mambo yangu yote yanaendeshwa na damu ya Yesu. Nikienda mbele za Mungu na damu ya Yesu imekushathamini, imeshalipia, imeshagharamia kila kitu, haijalishi. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Alafu anasema kwa njia ya imani katika damu yake, sema katika damu. Yani iko ndani ya, sema ndani ya, ndani ya. Anasema ili, sema ili aonyeshe haki yake. Iko kitu inaitwa haki. Amekushalipia katika damu yake ili aonyeshe haki. Kuna kitu Mungu anataka kuonyesha. Ndio maana Mungu anaweza akateua watu wa ovyo ovyo Duni kabisa, akafanya nao vitu. Mimi nilikaa nikamuuliza Mungu, hivi kweli Mungu kabisa dunia nzima ukumuona mtu mpaka unanichagua mimi? Yaani nilijaribu kumhoji Mungu sana. Yaani Mungu kumuona mtu mwingine kabisa. Maana mimi naamini huku duniani, hata kama watu wanaishi duniani huku, Mungu kwa ukweli mimi naamini unifahamu kabisa. Akaniambia ni wewe tu, ukiwa tumboni nilikuchagua. Na ukiwa tumboni mwa mama yako nilikuwekea kitu. Nakwambia hata mamangu ni anaelewa, akitaka kuleta za kuleta anashughulikiwa. Kuna saa mimi ni mtoto wake. Lakini kuna saa ikishakuwa kwenye nafasi akileta anashughulikiwa. Maana aliniteua akanipitisha hapo. Baba mmoja akasema, wakati wengine walikuwa wanapita huko na nini, wana mafasa godi na nini na nini, basi Mungu alinipitisha hapa pole pole nikaonekana kule. Jamani alipita saa ngapi? Amenipitishia mahali. Kuna kamlango nilipitishiwa. Nakwambia kwa maana anasema kwamba amekushalipia kwa damu yake ili kuonyesha haki. Watu wengine wanapoona kwamba wana masifa yao, damu ya Yesu nayo na kugrade. Yaani unaonekana mbali kwa njia ya damu ya Yesu. Sisi tunanielewa eh? Kuna mtu nataka aelewe kitu eti hapa, maana atatoka na kitu. Anasema ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimilivu wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Mungu ana ustahimilivu, anaachilia makosa ambayo yasingeachiliwa. Unajua mtu akikulamba mtaji wako utamsahau. Yaani akakufilisi utamsahau maisha yako. Lakini Mungu kuna madhambi kwa njia ya damu ya Yesu anastahimili, anafuta na anasahau. Nakwambia ukweli, anasahau, hakumbuki tena kuna kitu kilifanyika, kwa sababu amekusha iamini na kustahilisha damu ya Yesu. Kwa hiyo hata kama kuna uasi, hata kama kuna makosa, hata kama kuna dhambi fulani, Mungu anaisaulisha, Mungu anaifuta, Mungu anaiweka mbali, alafu anainua haki, anaonyesha haki kwa njia ya damu yake, anaonyesha haki kwa watu dhaifu, kwa watu duni, watu wasio na majina kwenye jamii. Mungu anawaweka. Take usitake. Mtu mmoja alisema huduma hii haina kura yako. Sasa maana yake Mungu aliinua tu. Maana nilikaa nikamhoji Mungu mesta, nikamwambia Mungu, si uniache tu niwe mwana fellowship Mungu, hii yote nini sasa? Akaniambia hamna hiyo kitu cha fellowship, wewe ni mtumishi wangu. Sikuwahi kufikiri kabisa kwamba ningeokoka alafu siku moja nimesimama nafundisha. Sikuwahi waza. Si unanielewa eh? Sasa anasema mstari wa 26, apate kuonyesha haki yake wakati huu. Sema wakati huu. Kuna wakati wa Mungu. Lakini ukitembea kwenye line usipoteze mahali, maana anasema mtu asipozimia moyo kuna siku ya kuinuliwa. Ukifa moyo katikati unafuta maombi yako. Kipindi fulani nilifika mahali napataka kuchoka, roho ya Mungu ikaniambia, unajua kama majibu yanakuja kesho asubuhi. Nikaendelea. Unachoka saa majibu yanakuja kesho saa 12. Nikakuta hii sasa nisipoteze majibu yangu. Lakini kipindi fulani nimuuliza Mungu, haya majaribu yote ya nini? Akaniambia tafuta mtu umpe. Nikamwambia Mungu sioni. Akaniambia basi tuendelee. Kama huoni mtu wa kumkabidhi majaribu, tuendelee na kazi. Alafu nikakumbushwa kwamba ukimpa mtu majaribu umempa na faida zako. Kwa hiyo ng'ang'ana na majaribu yako, achana kumpa mtu. Si tunaelewa? Yaani nikajaribu kufikiri, mbona ni mimi tu? Maana binti mmoja akaniambia, Father, why me? Mbona ni mimi tu? Nikamwambia mwanangu, sio wewe tu. Unapitia yote kwa sababu na ulichokibeba. Lakini baada ya kupitia kuna faida mbele. Wewe ng'ang'ana, songa mbele. Usianze kusema why me? Elia alisema mbona ni mimi tu nabii mwenyewe. Mungu akamwambia kuna manabii 7,000 hawapigi goti kwa Baali, wako 7,000. Hao ni kwamba nimewaficha, nimekuweka wewe maana una kifua. Wewe tembea mbele. Wako 700 waliojificha, lakini wewe uruhusu kujificha. Una kifua cha kupambana.
Songa mbele na kichwa kifua. Unapoona una vita fulani, usiseme mbona ni mimi tu, ni vingi. Ni vingi kwa sababu unaona vitu vingi. Ukiona una tumajaribu, basi una tu vitu vidogo. Lakini ukiona unapita machangamoto saa nyingine matano, masita, yaani sema hii ni bora kabisa na hii ni size, maana hapa na vitu vikubwa vikubwa. Kama na vitu vikubwa vikubwa, basi changamoto ni nyingi, changamoto ni kubwa. Yesu asifiwe. Wakati nakumbuka mke wangu ana kanga moja tu, pea hii, yani ile moja tena katoaga mbili. Shambani ndo tunafungia mtoto. Alafu hakuna mtu anashika mtoto wetu, tunaenda kama ni shambani tunachimba shimo pale, tunamketisha mtoto kwenye shimo pale, tukifika tunachimba lingine tunamketisha. Bahati nzuri tusitoke siafu wakati tujafika. Sasa hivyo ndo anafungia. Akifika nyumbani itafuliwa chafu, itakauka sokoni, kanisani itafuliwa itaenda. Hivyo kama walisema ni wale wakanga moja, lakini tuna Yesu. Yaani ilikuwa nakanyagia chini kanda mbili, kisigino kizima kiko nje. Lakini na Yesu ilikuwa ni sumbufu mtupu. Nakumbuka siku nilikuwa naenda kuhubiri mahali, naenda kuazima koti la mchawi na viatu vyake, na watu wakaokoka. Baadaye nikamrudishia koti lake na viatu, na watu wameshaokoka. Ni sawa kabisa, ni koti la mchawi na viatu, lakini watu wamekushaokoka. Haijalishi. Yesu anapitisha ujumbe mahali pa ajabu. Punda amepitisha ujumbe. Yaani nashangaza. Hata mtu mmoja akasema, jamani, ule si mtoto wa fulani. Yeye ni wa fulani. Kwani kuna shida gani? Watu wanafikiri watu wa Mungu wanatokaga miji fulani kwenye jamii. Hamna hicho kitu. Anaweza akatokea mahali utaamini. Sasa anasema apate kuonyesha haki. Anasema yake wakati huu kuna wakati wa Mungu wa kuonyesha matukio, lakini kuna kipindi cha kuvumilia, kuna kipindi cha kupita, kuna kipindi cha changamoto, kuna kipindi cha shule, kuna kipindi cha mitihani. Si unanielewa? Wakati wa shule unaweza ukakwepa umande, utakuja kukwepa ofisi. Yaani kama unataka ofisi nzuri, vumilia umande. Hamka usiku, usilale sana, utakuja kumiliki. Sasa anasema okay, ili awe mwenye haki anasema na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Hatuhesabiwi haki kwa sababu tunaomba sana. Anatuhesabia haki kwa sababu tunamwamini mwanaye. Tuko sawa? Kuamini Yesu ni mtaji mkubwa kuliko vitu vingine. Yaani ni mtaji mkubwa. Haijalishi hata kama kuna kipindi unapitia machangamoto. Yaani kipindi naishi mahali fulani, watu wanaenda kulewa ili kuja rasmi kuja kunipasha usiku. Nikamwambia lakini kuna saa tu mtasinzia. Pasheni tu kwa masaa fulani. Kusema hamna kitu walokula hapa, anajifanya hamna lolote hapa. Okay, hamna lolote. Lakini siku Mungu alifanya, waliweka maji mdomoni wenyewe. Wanadamu watakushushwa na watakuinua wenyewe. Kazi wanayo. Kwa anasema ya kwamba ili amhesabie haki yeye amwaminie Yesu, si aliyeomba sana, si alifanya vitu fulani sana, amwaminie Yesu na anayevumilia na anayetembea kwa nyakati zinazotakiwa, anakanyaga mguu kwa mguu mahala ambako Mungu anataka, kwa muda na kwa wakati. Iko siku, kuna wakati, kuna muda. Na watoto watano wakasema basi unaona anazaa Jumamosi na Jumapili. Jamani, naweza nikazaa Jumamosi. Sasa nimekuwa sisimizi. Akasema hamna shida. Ni aina ya kashifa tu. Yaani ni kama aina ya matusi. Unajua matusi hayana rangi. Sasa wamefika tena wanasema kwani ni yetu anasomesha? Nikajaribu kuuliza, hamkumbuki mlisema Jumamosi na Jumapili? Hawakumbuki tena eti. Sasa najaribu kusema, yani kuna kipindi Mungu akishaweka tiki, hakuna wa kufuta, hakuna wa kukata, hakuna wa kuzuia. Tiki imewekwa, imewekwa tu, hakuna namna. Ukisimama mbele ni kama kitu kimesimama mbele ya treni, ole wake, kitakanyago na itapita tu. Tena wanasema gari likaenda kuingia kwenye mabarabara ya treni, likigongwa huko unashtakiwa kwa kugonga treni. Sasa sio gari, sio treni imegonga. Ukienda kukaa kwenye barabara ya treni, ole wako, unashtakiwa kwa kugonga. Sasa kama gari lako limegongwa, limekuwa chapati, harakisha kulizoa hapo, maana wakija kulikuta kuna mashtaka kugonga treni. Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Tazama, wewe ni Bwana